Tena First Service Podcast ambaye tunajua na tunaelewa ya kuwa mnafuata vipindi zetu na mnatupenda. So leo tumekuja na kipindi kingine ambapo tutaweza kuongea na tunajua tutakuwa tukisoma pale YouTube tuone comment zenu, tuweze kusoma, tuweze kuchukua moja ama mbili, tuongee zile ideas ambazo mnatupea, ndio sasa tuweze kusonga. So leo tuko na kipindi kingine ambacho nakaribisha mwenzangu ndio sasa tuweze kuingia kwa hiyo kipindi.
Hello guys, thank you so much to everyone who's watching for the third time now. And we appreciate you so much.
Yeah.
We appreciate your support. And we have decided to transition to English and Swahili. It's a bit challenging because we are used to making the podcast in our mother tongue, but we'll try.
Yeah. Yeah.
Yeah, we are learning with you and we shall grow. My name.
Okay, tunaelewa wengi wetu wanaweza ama audience yetu inaweza pia kuelewa Kiswahili na English, so ndio maana tumeamua kuweza kufanya in English and Kiswahili.
Yeah. Mix, mix.
Tutamix tu kama vile watu wa Nairobi huwa tunafanya, si mnajua mambo ni kumix.
Mixology. Yeah. So thank you so much. Welcome back. Thank you for the love in the comments that you've been giving us. So my name is Umutoni Bonel, as you know. So today we have a very interesting topic.
Yeah.
In our previous, is it episode? Is it, how do we call it? Is it episode? Is it
In a previous topic.
topic, right?
Yeah.
So in our previous topic, we talked about divorce and we discussed a lot of things, but we've been mentioning something, communication.
Yeah.
And I know tulikuwa tunasema hii communication, it's a big thing, and we'll come back to it later to like talk more about it. So today we've decided it's that day we talk about communication. Yeah.
Okay. Yeah, kama vile anasema tutaweza tu kuongea kuhusu mambo ya wacha tu Kiswahili unajua inakuanga ngumu, ni mawasiliano.
Mawasiliano.
Unaona? Tutaongea kuhusu mawasiliano katikati ya ama kati ya ndoa.
Yeah.
Pale ndani ya ndoa mawasiliano ni swala ambayo watu wanaweza kuchukulia namna gani ama linafanya kazi namna gani. So itabidi tu hata kama wewe tunaweza kuwa na idea fulani ambazo zinatupeleka kwa hii topic, lakini tunajua pia wewe uko na ideas zako. Ndio maana tutakusihi uweze kuandika pale kwa comment ile yani idea yenye utapata tu. Yeah.
Communication is the way we pass information.
Yeah.
You share your feelings to someone, you give your ideas, and sometimes you even get the feedback from the other person. That's when we can say that there is effective communication.
Communication.
So in this case of couples or family at large,
Hapo sasa. Tuingie hapo sasa juu hiyo ndio yeah.
hiyo ndio ngumu.
Hiyo ndio the field. Sasa tunataka kuongea communication ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa. I think communication ndani ya ndoa ni kitu sana ya muhimu kwa sababu kitu ya kwanza inakusaidia kujua mtu wako. Like saa zingine unajipatanga tukiingia kwa marriage, hatuna like a lot of ideas about it. I think nowadays things have changed a bit. People are so much informed about, but even if they are informed, it's just theories. We all have some theories, but when we go to the marriage, that's when we get to live the theories or the ideas that we have been gathering outside there. So I think it's very important when people start their relationship, be it a couple, be it just any other kind of relationship, because it helps you to know your person, the person you are with.
If I say it helps you to know the person you are with, let me give you an example. When we come to marriage, we have these ideas of how we have heard that things are supposed to be done the same way, this way or this way. Like you have to treat a woman this way, you have to treat a man this way, men like this, men doesn't like this. Which, yeah, some part of it is true, but other part of it is not true. That's why I think communication is important, because it helps you to know, like now if it's me, it now helps me to know my man, not like how men respond to certain things.
Yeah.
So let's say like wakati hatujaweka hiyo communication yenye hatujaongea ama kushare hizo ideas, saa zingine nitafanya vitu nikifikiria kwa sababu nafanya in general according to venye nimesikia mtu anafaa kufanyia mwanaume, but kwako maybe hiyo kitu hata hauipendi, hauitaki.
Kwa sababu hatujakuwa kwa mawasiliano.
Na sasa wakati nitafanya hiyo kitu kwa njia yenye wewe hauipendi ama hauitaki, utakwazika, si ndio? Itakukwaza. Ama uone, of course hautafurahi kwa sababu kuna kitu yenye haitafanywa venye inafaa. But when we sit together and you tell me, or I ask you, I'm planning to do this, I'm thinking about doing this. Do you like this or this or this? What do you prefer between chai and uji? That's a very basic thing to know.
Kutoka hapo sasa ndio unaelewa mtu wako vizuri kwa sababu mnakuwa kwa maongezi.
Yeah. Like ukiamka asubuhi, do you like to have uji, or is it tea, or is it juice maybe? Because maybe I know from where I come from, in the morning you have to make tea and some other things to take together with the tea.
Yeah.
I don't know. Yeah, mother tongue. And then you now ask your person, do you like to take tea in the morning? Is it uji? Surprisingly, you can tell me, no, I don't
Yeah.
like tea. That's the standard you set for yourself and your people. But for me, you know what? Actually, I like to do it like this in the morning. Maybe I don't even eat anything. I don't take anything. And I eat maybe at 11 a.m. or something. That you get to know about all of that because you have effective communication. You have a sit down together. I ask you, and I feel like maybe I'm beating around the bush or maybe going corners. But what I'm trying to say, it helps you to remove the expectations, or maybe the beliefs that you have. But now it's something that you do to try to know better your person. Sasa nianze kujua kama hiyo mfano yenye nimepeana, unapenda mambo ifanywe aje ama ifanywe aje. Even on me, nikakuuliza sasa una, like, I don't know, there's so many examples to give. I think you can give some examples about it. Najua uko na mfano zingine juu. I know we did the same topic in
In our mother tongue.
our mother tongue. So I feel like maybe I'm struggling to bring out the topics and everything, which I know I will get better. It's just my first time doing a podcast in English.
Okay, kuhusu mambo ya mawasiliano ama communication kama vile unasema ndani ya ndoa, kwa sababu saa hii tunaongea ndani ya ndoa. We already define it in general, but saa hii tunaongea kwa mambo ya ndoa. So kwa mambo ya ndoa umesema ni kuweza ndani ya yale maongezi unajua mtu wako, kwa sababu kama anapenda chai hautampea uji venye umesema. Kuongea itakuwa jambo muhimu sana kila siku kuweza kujua mtu wako vizuri, na zaidi ya hapo sio kumjua tu peke yake, kwa sababu ukiangalia familia venye iko ama boma, kuna ile system ambayo mmeweka ya yenye mtawak nayo kwa familia yenu. Tuseme tumesema tunalala hizi masaa, tunakula hizi masaa, Utaenda job, mimi nitabaki tu home ama nitafanya kitu ingine. The communication mahali inaingia ama mawasiliano, utapata ni kama ni hiyo ndio itakuwa the life of that system, kwa sababu at the end of the day kila mtu anafaa kuambia mwenzake venye siku imekuwa, mnapata ile time tu ya kuongea na kuweza kujuana zaidi. So siku hizi kuna shida tu, wacha tu niingie hapo, hata kama tutakuja tu kurudi nyuma. Mimi nimeenda job asubuhi, alafu naingia tu job, napiga job vizuri sana. Usiku tu nakam kwa nyumba, lakini ukiniangalia vizuri unaona hata kusema kukusalamia tu ni shida, nashinda tu kwa simu. Naona mtu ako kwa simu ana chat, ana chat, ana chat. Hata watoto hawajawasalimia na walienda tu asubuhi wakiingia shule, lakini ile time amerudi, ameingia tu kwa nyumba akiwa busy, ametoka akiwa busy na kuingia anaingia akiwa busy. Sasa hapo ni shida, kwa sababu hautajua watu wako wanafikiria aje. Hautajua mke wako siku hizo ameshinda aje, haujamuuliza kitu wote yeah.
Ameshinda aje, watoto ameshinda aje, what happened throughout the day.
Hawataweza kujua, hatutaweza kujua ni jambo gani ama ni nini inaendelea kwa hiyo familia, kwa sababu watu hawaongei, kila mtu ako busy. Kwa hivyo tunaweza define communication like the life that circulates out of that system ambayo mmeweka. Mmeweka system, then the life of that system itakuwa tu ni hiyo communication, venye mnaongea, venye mnafanya mambo yenu, kwa sababu kama hamwezi communicate, mtu aelewe mwingine, makosa mingi itafanyika. So that's what I can say.
Yeah, I think that's a very, it sounds small, but it's a very big thing.
Yeah.
Like a very small thing as saying, naondoka, naenda hapa, nitakaa hapo kwa masaa fulani. Then after maybe 12, I'll go there and do this and this, I'll be back home. So unapata kama venye umesema mtu anatoka kwa nyumba, hata ukikuja uulize mtu uulize sasa, maybe daddy ako wapi, kama ni mtoto mkubwa. Kwangu kwenye kwetu kwenye nimetoka, babangu alikuwa anatoka kwa nyumba, anasimama hivi anaambia watu natoka hivi naenda hapa. So like mtu akiingia kwa nyumba aseme
Hata anakuambia nitarudi hizi masaa.
okay, maybe yeah, atakwambia atarudi hizo ama maybe hatasema, but akitoka utajua. Kila mtu akiuliza daddy ako wapi, oh, si alisema ataenda hapa, kwani hapo amemaliza ama like imekuwa hivi, kwa sababu kila mtu anajua huyu mtu ameenda wapi. And maybe kama ni kitu yenye inafanyika sana, unajua zile masaa, unasema kama ni 6, maybe saizi anakaribia, anakuja. But now where the problem comes in, you find in marriages, especially the, let's say, young couples, you'll find a man leaving in the morning, maybe going to work. He's supposed to be back at 3. Maybe that's when their office closes. That's an example, guys. And then you are supposed to be home at 4. And then 3 p.m., 4 p.m., 5, 6, 7. Let's say, like, to be honest, for me, sometimes, like, such things can happen. And you will find that I'll be so mad.
Hey, watu wanakasirikanga, unapata mtu amechemka.
Hey, I'm like, so what do you expect? I don't read hearts or minds. I can't just sit here and know, oh, my husband came from work and then he passed by town, or he did this, he went to the market.
Lakini like, okay, what if amepata shida tu kwa njia ama inamfanya tu asifike kwa ile masaa yenye unazoea ama anaweza fika.
That's it. So it doesn't mean that if you are supposed to be home at 4, if you have another thing to do, you are not, you shouldn't do it. No, you should do it. But I think what you do in that time, you take your phone. We all have phones nowadays. And you call, you say like, hey, so I'm from work. I'm going to pass by.
Town or somewhere.
by town or this place, I'm going to do this and this. Maybe I think I might be home at this time, you know. But at least your person know like what you're doing. But you find, okay, we are saying in situation of maybe like it's not even late. Let's say for some people who get to their houses very late, maybe your wife is expecting you at in the house at around 10 p.m. or 9. And you are just there 11, 12, you're not thinking about anything. You just feel like you will come in the house at around 1 a.m., like nothing has happened. Hi, oh, nice to see you. You are welcome. Oga. Like it doesn't go like that.
Unajua pia hata kuna ile kitu nasikianga watu wanasema ati mwanaume tu ni kushughulika, hata kama anaweza pitisha masaa, wacha tu apitishe masaa aingie.
Haina shida na kushughulika. We shughulika, but be accountable. Jua kama kuna watu wenye the same way hata we utafeel vizuri mtu akikwambia nimefanya hii, nimefanya hii na nimefanya hii. Okay, maybe tusikae hapo sana. Kitu ingine yenye nafikiria ni muhimu sana tukisema hii topic ya communication ni verbal communication. Like, don't assume anything when it comes to like marriage life.
Yeah.
Don't assume anything. That's when we say that we should have a sit down. I tell you, I like this, I like this, I don't like this. I'm trying to get better at this and this and this.
Na it has to be two ways. Si, hata si wewe peke yako, na yeye pia anaweza kuambia.
Yeah, like you both share your ideas and feelings.
Yeah.
I'm like, no, about this, I don't know how I feel about this. I'm still trying to figure out this and this and this, but this is my stand for now. So at least you know your person.
Yeah.
If you go somewhere and maybe you get yourself in the same situation or you are asked to do like a certain thing, you will remember something, you know? For example, I tell you, hey, me, I don't like flowers. That's a lie. I like flowers. That's an example. Okay. You say, I don't like flowers, but I love chocolates. That's an example. And then instead of you on maybe a special day or just any day that you feel like want to give to me, badala ya kwenda ununue ukuje na maua zenye zimenini, utaenda hapo uninunulie chocolate because that's what I said I like.
Yeah.
Ama uzilete zote, mbona usizilete zote?
Naweza leta. Naweza leta. Shida sio kuleta.
Hapo ndio kuna shida.
Shida sio kuleta ama nini. Muhimu ni kujua ile kitu mtu wako anapenda na unakuwa tu flexible.
Yeah, okay.
Unaileta.
Yeah, like that's what I mean. So you say this is what you like, this is what you like. You ask each other, how do you feel about this?
Yeah.
Like unaonaje? Hmm? Unaonaje like maybe tukienda kwa kutembelea watu maybe saa 3 ya usiku. Let's say like that.
Yeah.
You're like, ah, no. For me, I don't feel like I can do that. I don't feel like I can go at someone's house. Hizo masaa, it's very late. Maybe hata kama ulikuwa
Hata kama uko na bwana wa polisi.
it's not even about security. It's about, I don't think it's about, it's just the values that you set together, you know?
Yeah.
And you are like, no, I don't think this is a very good thing to do.
Okay. From that point, naweza sema pia communication it's a bit different with instruction, kwa sababu instruction hata wengi hata wanafikirianga communication it's like an instruction, lakini it's a bit different kwa sababu instruction nitakwambia nataka ufanye hii na hii na hii, lakini wewe ni kama hautajibu, utakubali tu yenye nimesema. Hiyo sio communication. Kulingana na mimi venye nafikiria, haitakuwa communication, itakuwa tu ni kama ni maagizo tu, mi nakupea tu maagizo yenye unafaa kuenda nayo, yenye yani nakuambia tu kitu yenye unafaa kufanya. Lakini communication ama mawasiliano, uzuri wake ni kwa kuwa kila mtu kutakuwa kuelewana. Utaongea na mimi nitaongea. Kama unasema venye umesema Nafaa kutembea usiku by saa 3 tuende kutembelea watu. Utaniambia venye unataka, lakini pia mimi nitakupea maoni yangu. At the end of the conversation tutakuja kuchukua tutakuja kuchukua mahali tuweze kuenda tu na hiyo.
Tunakutania mahali.
So ni different. Watu wasifikirie kama mwanaume ama mwanamke kwa boma kucommunicate ni ile kupeana instruction, but communication hiyo ndio tunasema tusai. Yeah.
Okay. I think when we talk about communication, kuna hiyo na kuna also feeling free to communicate. Kama kuna vitu zenye labda hazijaenda vizuri, sana sana watu wakioana, kuna vile sijui kama ni kuogopana ama ni maybe you don't want to hurt someone,
Ama tu hamjazoeana vizuri. Yeah.
hamjazoeana, hautaki kumuumiza about maybe kuna kitu yenye imefanyika yenye haiko sawa. So I think pia tukisema hapo kwa communication ni muhimu sana, hata zile uzuri wa communication munapata time ya uzuri wa communication munaongea hata zile vitu zenye ziko a bit sensitive, Kila kitu, like usifiche kitu, unamwambia, so this happened today and I did not appreciate the way maybe you reacted, the way you handled the situation, the way things, like you, even those things that are a bit sensitive, you talk about them so that tomorrow the same thing will not repeat itself.
Yeah. Kila kitu. Yeah, kila kitu. Sijapenda. Yeah.
But if you don't talk about it, you'll be like, oh, what kind of a man are you? Like, you did this today, tomorrow, like, what's wrong with you? And maybe you didn't say that you don't like it. You didn't show what's wrong with that particular thing. So I think it's also a good thing to communicate freely, like even the things that are negative, because that's how we grow.
Yeah.
That's how we grow. And I think there's something else, I don't know how to put it, but when you have mukiwa munaongea sana, like munajulishana venye you feel about thing, mna share ideas. I think kuna watu wenye nafikiria maybe kwa marriage watu wanaongeanga vitu zenye ziko serious.
Okay. Unajua kuna time utapata couple. Sijui unapata tu couple ya watu. Tuseme mimi na wewe venye tuko hapa. Lakini nikiongea kuna mtu atasema hao watu wanaongeanga ama hawaongei. Lazima watajua. Wale zile boma ambazo wana engage mambo ya kuongea sana, hata wakiwa kwa watu wengi utajua tu. Mtu ataanza kuongea useme ai, huyu anaongea kama bwana yake kabisa, juu wanakaa ni kama wanajuana vizuri juu kwa sababu wanaongea.
Wanajuana.
Lakini wengine pia unaweza pata, ndio sasa saa zingine unaonanga hapa kwa community yetu mtu akiongea bwana yake anainamisha kichwa hivi kwa sababu haiko hajui what next.
What next?
Anaweza angusha kitu pale, anaweza angusha kitu pale watu waseme ai, huyu tu achana tu na yeye, kwa sababu hao watu hawajuani vizuri, hawajaongea, ndio sasa waweze kuchukua, wakuwe na the same view kwa mambo tofauti.
Naweza kufanyia kitu.
Yeah.
Yeah, I think that's so important because when you talk about everything, you get to know each other better. Like something will happen, like on in our case, something will happen, and maybe you are in a big congregation, seated in a different place. Or maybe you are sitting together, but someone says something and you're like,
Hata si hutaki hata kumwangalia, unafanya hivi. Unaangalia side nyingine juu unajua huyu mtu kitu anataka kuongea. Ai, huyu sijui.
no, I'm talking about us in that situation. Like we will just look at each other and then we smile because we know what we think about it. I know what you would have, what your response would have been kwa hiyo jambo, and you know mine.
Yeah.
Like watu wanaangaliana tu, munacheka. That's okay. Maybe that's not all, but I think that's a very key thing because it shows that you know each other very well to the point of knowing like This would have been his reaction or response to this thing
Yeah.
because of like how we talk. I think the other important part of communication is practicing the active listening.
Yeah.
You know, sometimes, especially when it comes to the emotional whatever,
Hapo sasa. Hapo. Emphasize that.
emotional whatever, like communication in that sense, I don't think it needs like sikwambii kitu ndio unipatie majibu kila saa. Like hiyo ni kitu ingine yenye watu wanafanya makosa.
Yaani unamwambia kitu na yeye anafikiria kitu ingine ya kukujibu.
Kitu ya kunijibu. Like I'm telling you something, you are trying to find a solution.
Ni kama hiyo point unataka kumwambia hata hajasikia. Yeye anapanga tu kitu atakuja kukujibu.
Like you are trying to fix things, and some things, maybe I don't want you to fix anything.
Yeah.
I just want you to listen to me.
Yeah.
Maybe if you have something to do, you might do it later, but not hapo hapo.
Yeah.
So unapata sometimes we miss out because we are not good listeners. And I keep on coming to you, repeating the same thing, the same thing. Because whenever I'm telling you something, you are just busy trying to find solutions in your head. Or like, ah, and let me tell you something.
You are talking to me na mimi tu nang'ang'ana tu nikitafuta huyu lazima nitamjibu.
That thing feels so rude. You are like, chill. I know maybe this happens, I'm hurt, this and this, but I just want you to listen to me. You know, let me express myself.
Yeah.
Let me like tell you all about it. And maybe if you have something to say later, you will say it. So I think being a good listener is a very good thing because you listen, you learn as you listen.
Kwanza siku hizi mambo ya simu, unaambia mtu na kumbe ako kwa simu. Ukimwambia tu anachat tu na mtu tu wa job wanaongea na kumbe wewe unataka kuongea zile vitu unaona ni serious, lakini yeye ako tu pale, ako tu busy pale kwa simu, hata hajakupea hiyo time. Na ukiangalia tu ile time yenye watu wanataka kuongea, utakuta tu ilikuwa tu kama dakika 2. Just to concentrate 2 minutes inakuwa tu shida.
And that's so frustrating.
Hawezi hata kukupea dakika 2 ndio at least mtoke hapo mkiwa mmeongea na mkiwa mmeelewana. Yeah.
And that's so frustrating because, like, how do you talk to someone who's just busy, like, scrolling on the phone, chatting to, like, answering some messages, like, they're not even listening to you, and they're like, okay, so what's the point? Sometimes it might even hinder you from maybe expressing yourself fully because you feel like the person doesn't have the time for you, like for all your drama and your shenanigans and everything, you know?
Yeah. Hiyo ni ile sasa utakuta mtu kama ni bwana ama mama mwenye alikuwa anataka kucommunicate, atashikilia hiyo kitu wiki moja ama wiki 2, tuseme hata even a month, atakulipukia kwa sababu alikuwa anataka kukuambia kitu na hujamsikiza. So ile design yenye atakuja kukuambia a month ago ama mwezi ikiwa imepita, wewe utashangaa huyu jamaa anasema nini, kwa sababu atakuja na hasira yote akuambie. Maybe hiyo time alikuwa anataka kusema before ilikuwa tu kwa njia ya kuwasiliana, just to communicate, lakini sasa imekuja kwa njia ingine, ameshakasirika sasa, anakuambia unaweza kaa hapa unisikize ama unataka tufanye aje?
Niseme ama
Unaona tu mambo imebadilika kabisa.
Yeah, so I think that's very important. And when it comes to the conflict resolution, like sometimes, I don't know, I've heard so many stories. People have their different way of like solving their issues. But for me, like, let me give you an example. I don't understand how you'll do something wrong to me. Instead of you coming and maybe saying, I'm sorry, I know I hurt you, I did this and this, you go and you bring me flowers without saying anything? For me, I feel like that is manipulation.
Yeah.
Because, like, who do you take me for? Why do you think you can just go and buy things? I know, like, there are some theories out here that maybe women, especially women, are being treated that way. And some, they like it, they love it. But for me, I don't like it. If something has been damaged verbally, let it be fixed.
Yeah.
Like verbally, let's sit, let's talk about it. You say, like, I recognize this and this. I'm sorry, this happened.
Umekosana na mtu alafu anakuletea maua.
Yeah, if you need to bring flowers, then bring them afterwards.
Na
But that's not a way of saying that you are sorry.
okay, unaweza pata maua, utapokea tu maua lakini haitatoa na ile kitu yenye imefanyika kwa roho yako.
Ni kama kufunika.
Haitatoka, ni kama unafunika tu.
Ni kama tu kuona mahali kuna shimo, unafunika tu na kakitu, then kesho the same thing happens and you are like, but you did the same thing yesterday.
Na haitatoka.
But because you didn't talk about it, you can't even blame the person. And for some people, they are so comfortable that they are like, oh, so he brought me flowers or yanguriye igitenge, and then that's it.
Yeah.
The whole thing is gone. But I think also conflict resolution is found in communication. And by the way, let me ask you, what are the type of like conflicts, the major ones, that you hear from different couples?
Okay, ni mingi, ni mingi. Lakini ile yenye inakuja sana ni okay, yenye najua iko very very famous or very popular ni hii ya time management. Ya time management kwa nyumba ni jambo ambayo limekuwa linafanya mambo mengi, linafanya familia nyingi zinakosana. Mnashinda kama ni kama bibi yako amekukwaza ama wewe umemkwaza, kwa sababu time management ni kitu muhimu sana. So hiyo ndio naonanga sometimes watu hawaelewani kwa mpangilio wa.
Do you think time management gets better? I mean, in 7 years, what's your testimony?
Kama unataka niseme, nitasema tu, lakini okay, si mbaya, si mbaya. Unajua huwezi sema hata kama huwezi sema ati wewe umefika na umerekebisha in total, but we are in the process ya kurekebisha hiyo, kwa sababu si 100% iko sawa, haiko sawa 100%. Kumaanisha we are in the process ya mabadiliko tu.
But I think there's also something that comes like to like certain things. If you say that I haven't maybe been better 100%, I think sometimes you also have to maybe let go of some things.
Yeah.
That's the compromise that sometimes is required in marriage, because maybe you have come to understand that if I take 30 minutes to get ready, maybe for her that's a very different case. And maybe even if I could try to use 30 minutes, you wouldn't like it. Mm? Ama?
Okay.
Okay, let's not talk about us. But I think in communication, something that it helps is also being adaptive to some things, because as you hear your partner out, you also let go of some things and learn some things so that you can have like a particular point kwenye mnakutania, you know?
Yeah.
And yeah, I think that helps.
Okay. Okay, sijui, okay. Angalia mtu kama mimi, ni wewe ndio umeanza kutumia example zetu, ni sawa, wacha tutumie. Mimi nakuanga mtu wa haraka sana, nikifanya mambo kwa nyumba, lazima tu niharakishe, nijue kama ni mahali tunaenda, kila kitu naifanya on time, najipanga vizuri, lakini nikiangalia tu naona ni kama unabaki tu kidogo mahali, umekwama tu mahali kuna vitu unafanya, najua mnakuanga na mambo mengi, lakini ile wakati nilikuja kwa ndoa, Nimeanza kuona ukichukua kila kitu ikuwe serious kama venye unasema, lazima kukuwe na point of compromise kwa mambo ya kuweza kuelewa. Kama una, tuseme kama mimi naoganga dakika, tuseme dakika 10 tu. Naoga dakika 10, wewe unaoga dakika 30. Sasa kama hiyo ndiyo kawaida yako na siwezi kuambia ubadilishe time yenye unaoganga, nita compromise tu mahali, lakini si kila mahali na si kila, you can't compromise On everything.
On everything.
Itabidi kuwe kuna mahali unaweza compromise, pengine sasa ndio mkikosa kucompromise unamwambia si uharakishe tutoke kwa hii nyumba, mbona tumekaa kaa hapa na tulikuwa tunaenda.
Mbona unajipaka?
So unaona, lazima kukuwe na hiyo point yenye mtu anaweza compromise, useme hii si lazima niongee na sauti ya juu, wacha tu atazoea tu, atakuja kuzoea hapo mbele. Yeah.
Yeah, I think the other thing in communication is to check on your person like regularly. Like you come ask like, how are you? How was your day? Like simple things as that. I know maybe you do it at home and you're like, even our sons nowadays, they can come. Daddy, how are you? How was your day? Maybe like for him, it doesn't mean anything. Like he just, ni vitu tu anaonanga tukisema ama tukiongea. But the thing is, I think sometimes we don't talk about it when you say, how are you? How was your day? And we're like, it was good. And maybe it wasn't even good. But if that's something that we can take seriously, mtu akikuuliza, how was your day? Don't say it was good when it was not good.
Lazima tu useme ukweli.
Yeah, say maybe this happened and this. If you don't time to talk about it, kwa hiyo wakati maybe mtakuja kuiongelelea baadaye, but at least you know you have something to talk. Kwa sababu tuseme kama umetoka nje siku yako imekuwa mbaya and I don't know. Sometimes kuna response nitapata kutoka kwako zenye haziko sawa, maybe because of the frustration, the stress, like everything that has been happening. And maybe upate sasa hizo madhara mimi ndio zinakujia na mimi sijui. And that's because I didn't ask.
Yeah.
So I think checking on like your person all the time is a very good thing. If you know maybe something has happened, you are like, by the way, how are you?
Unajua kwa sababu ya hiyo pia kuna hiyo ni muhimu kabisa kwa sababu kuna mtu mwenye atasema tu naona bibi yangu tu ako sawa ama bwana yangu ako sawa, aache kumuuliza, una assume tu kila siku wewe unaona mambo utakuwa unaipeleka hivyo, hawezi kaa umuulize umeshinda aje ama leo siku yako imekuwa siku ya aina gani ama ilikuwa aje, unaona?
Yeah, una assume.
So unakuja tu venye tulisema uko busy pale kwa simu, alafu mnalala bila kuongea kitu, kwa sababu roho yako umeagree na roho yako, kwa sababu huyo mtu wako ako sawa na hamjaongea ujue hali yake tu ya hiyo siku, yeah.
Na yeye sasa kama hayuko sawa na hajaulizwa, like kama mimi,
Hata hiyo kuulizwa ni mzuri. Kila mmoja anafaa kufanya hiyo kwa sababu atafikiria, ataona venye mwenzake anamjali. Unaona, anasema, "Ah, kumbe huyu mtu ananifikirianga hata akiwa job ama akiwa shughuli fulani tu ananijali mpaka akuja aniulize." Kuna ile anasikianga tu vizuri. Hata we mtu akikuuliza venye umeshinda unasikia tu vizuri.
like utapata sana sana tuseme kama mtu mwenye amepata mtoto, like I don't know if it's something common to everyone, but for me, my experience, and it's something that has happened twice.
So
I feel like when you are inside the house and you have a baby, there is a lot going on, especially in your mind. The mchoko, like vile umechoka, the like, there is just a way you feel like you are not okay.
Yeah.
I don't know how to express it. You are not okay, and at the same time, umepata mtoto, like uko na kitu ya kufurahia, you know? So If kama hauna mtu wa kukuongelesha ama we ujiangalie, sometimes unajiuliza, "What's wrong with me? How come I'm feeling this way? I just got a baby. I should be happy. Like I should be maybe singing the whole day," but that's very different because we are not sleeping. Maybe the baby comes, all the baby come with different issues they have. Someone is sleeping, some has like the colic issues, and so maybe your husband goes to work and they come at night, they're like, "You look good, you have showered, you have cooked, everyone is settled in the house," and we're like, he assumes that everyone is okay, and maybe we're not okay. You just need someone to talk to. And that's where the active listening comes in. You just need someone to talk to, not because you need solutions, but I want to tell you how my day was, how I felt. Like how the baby woke up, maybe when I was ready to go to sleep and I felt like crying because I was like, so can he sleep? Like I want to sleep. But he's just here waking up after every 30 minutes and I'm tired. You know, such things. So when you don't check on me, sometimes you feel neglected because you are maybe assuming everything's okay. I know on the other side, everyone, you are also supposed to communicate how everything is, but the other person needs to show interest that they care about you. They need to show what's going, they need to know what's going on and everything, to follow up on you and everything. You know?
Yeah.
So I think the regular check-ins is a very good thing. And something else about communication is to show appreciation. That's a good way of communicating.
Yeah.
That's a good way of encouraging someone. For sure. Like, I know that thing for sure. When I do something,
Hiyo hata kwa mtoto. Naonanga mtoto akifanya kitu mwambie umefanya vizuri.
like, let me tell you guys for free. Like, I have like some, how do you call it? Like, kuna type fulani za makeup that I do on myself sometimes, not because
Yeah.
like,
Ama unataka kusema ile yangu ile nakuambianga iko sawa.
like kuna zenye najua uliniambia I like this when you, and guys, it's eyeshadow.
Yeah.
I like this eyeshadow on you, like you look good with this one. So sometimes I
Na sio kudanganya juu ukiweka mbaya pia nakuambia hii si mzuri.
but sasa now that I know there is kuna ile yenye unapenda, sometimes I even do it for you.
Yeah.
You know, I'm like, ah, si yeye ndiye amesema twende, wacha tu niweke hii juu alisema, na hiyo kitu inakutia nguvu. Okay, maybe hiyo ni kitu ndogo, but like to show your appreciation is a very good thing because you are encouraging someone to continue doing that thing, even getting better, because you are telling them, I loved this, I appreciate it.
Yeah.
And like, how would you respond when someone tells you that they loved something you did? You will continue doing the same thing and even like trying to be better about it.
Na ya, kitu mbaya hapo ni huyo mtu anakosa kukuambia umefanya vizuri, na hiyo ukiangalia vizuri ni kitu ambayo iko ndani ya kila mtu. Kila mtu anataka kuwa appreciated kama amefanya jambo mzuri, lakini inafika tu wakati anajishikilia, hakuambii. Ni kama utafika tu mahali useme "Ah, acha tu niachane na hii, hata ile yenye nimefanya last time hajaona. Hakuna umuhimu sasa
There's no need of doing thing because I didn't get a feedback on this, like the previous time, on my previous attempt.
wa kuendelea kufanya hiyo. Yeah.
So I think
Okay, kwa communication na mambo ya ni hizi topics zinakuanga kubwa, hatuwezi sema moja tuimalize. Lakini kwa mambo ya mawasiliano kwa nyumba, wacha ikuwe tu kwa kila jambo. I can give you an example. Si tumesema kwa hizo previous topics ambazo tumeongea kuna mambo ya matumizi ya pesa ama matumizi tu ya pesa na vitu zingine.
yeah, fedha.
Kiswahili inakuanga ngumu. Okay.
Leo nimepata message ya M-Pesa, naenda nanunua vitu fulani pale, naingia supermarket ama nafanya kitu ingine pale, lakini wakati nimepokea hiyo message sijakuambia kama kuna pesa imeingia, sijakuambia kitu, nimekuacha tu. Ile wakati itafika end month, mkifanya tu hesabu kama kuna wale wanafanyanga, kuna vitu zingine utashtukia sana, kwa sababu huyo mtu atakuuliza hii pesa imetoka wapi, hii imeingia aje, imetoka wapi, imefanya kazi gani. So lazima kwa kila jambo kukuwe na communication kwa ndoa. To communicate. Isikuwe tu okay, kuna hii yenye tulikuwa tunasema kinda yenye tumedefine kama the life of the family. Na kuna hii ingine ambayo ni kama ni ya mpangilio tu. Unaona, pesa imeingia na kuambia kuna message nimepokea leo ya pesa, mtu fulani ametuma pesa. Kama ni biashara tunafanya, client fulani ametuma hii pesa. Ndio sasa ikifika ile wakati mnafanya hesabu ikuwe tu rahisi, kama kila mtu alikuwa anajua kuna pesa inaingia. Usiende tu ununue vitu ama
Ama unaenda mahali na mtu wako, maybe ulikuwa unajua mko na hii pesa, alafu kitu inatokeleza anasema wacha nikupatie, or like
Yeah. So hatutaki kuingia tu sana kwa leo, lakini lazima kwa kila jambo tu communicate pale kwa nyumba, ndio kila kitu ikuwe sawa. Hata watu wenye wako na kampuni ambayo hawajafanya mambo ya communication, hiyo itaisha tu mapema, itaisha tu haraka.
no.
Haitakaa kwa sababu hawa communicate. Lazima nijue, yani communication ndio maisha ya hiyo kampuni, kwa sababu system peke yake haiwezi jirani peke yake. Lazima ikuwe na hiyo communication hapo ndani, ndio kila kitu ikuwe sawa.
Yeah, I feel like we've taken enough time to maybe discuss about the few topics.
Yeah.
I have like so many topics here that we were supposed to discuss. Lakini masaa imeenda. I feel like we've taken too long. We don't want to take much time, and I feel like also English and Swahili is playing a very big part in kukula time.
Yeah. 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 Na it's not our mother tongue, by the way.
Yeah, like, but we did good.
But ni sawa tu. Yeah. Watu tu watatuambia pale kwa comment kama wanataka tuendelee.
Yeah, I think English and Swahili have also taken its ample time in this conversation. Like imechukua muda yake ya kutu stress, but comment if you think that maybe we can continue doing it this way, or maybe if we can go back or like nyabuna nyabuna go back mu Kinyamulenge.
Yeah.
But the reason we are doing this is because we have like another big family of people who doesn't speak Ikinyamulenge or Ikirundi n'Ikinyarwanda.
Yeah.
So that's why we needed to include everyone. Maybe you can encourage us, but discouraging, no. And yeah, see you next time. Bye.
Okay. Thank you.